Nayo ni kama hayo matukio mengine yametokea Kibiti. Kwa nini matukio ya Kibiti hayaleti mshtuko mkubwa sana sasa, wakati watu walioathirika kule Kibiti ni wengi zaidi kuliko matukio ya sasa? Mimi sitaki kuingia huko, lakini nasema vyombo vya ulinzi na usalama wakati wote vinakabiliana na matukio kadri yanavyojitokeza, na ninaamini hali itakuwa shwari, na sasa vinashughulika. Hoja ya msingi, tunataka kujiridhisha silaha hizi zinatoka wapi, hawa watu ni wa aina gani? Sasa vyombo mviachie vifanye kazi yake, msitoe majibu haraka. Tukio linapotoka lazima uangalie limetokea tokeaje, chanzo ni nini na motive ni nini. Swala la pili, mara nyingi katika uzoefu wetu vijana wote waliohusika katika uhalifu hawajapitia Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo tuna imani kabisa wa vijana wetu wanaopitia Jeshi la Kujenga Taifa wanakuwa na maadili, wanakuwa na nidhamu. Nitaomba nyinyi mtusaidie katika wale watakao kuwa wamekamatwa wamefanya uhalifu, katika kuwahoji tuone kama walipitia Jeshi la Kujenga Taifa. Hamna kabisa.